Mimi naitwa Rashid Manzi Yusuf, mfanyabiashara wa soko la Mikindani, soko kuu Mikindani. Hali ya biashara hapa sokoni mbaya. Nikisema mbaya, biashara, kila biashara ukiweka fedha, unaweza kutafuta fedha nje huko, ukija hapo ukitia, ukinunua biashara, basi fedha ile haikutani. Kuna sababu ndio hizo hizo. Wafanyabiashara wengi wametoka ndani humo, wamejiwekea magenge huko nje huko, wanasema ndani humo fedha yetu inakwisha, kuna chuma ulete. Sasa chuma ulete sielewi chuma ulete ni nini, wenyewe wanasema kuna chuma ulete. Sisi tumekubaliana nalo hili linalojitokeza, tunaweza kutafuta fedha nje, tukija kuna nini inakwisha hivyo. Hakuna sehemu ya kukimbilia. Wenzetu wamepata sehemu ya kukimbilia, sisi hakuna sehemu ya kukimbilia nyingine kama sio hii. Kinachotakiwa kifanyike hapa, mimi tatizo la nini kifanyike, siwezi kupata ufumbuzi.
Kwa majina naitwa Sofia Ali Dadi, mfanyabiashara soko kuu la Mikindani. Tatizo la soko hili ndio maana hamna wafanyabiashara wengi, kwa sababu wafanyabiashara soko hili wameshindwa kutokana na hamna watu wengi ambao wananunua bidhaa humu ndani, na hatuwezi kuelewa kwa sababu zamani kulikuwa na watu wengi, mabao yote yalikuwa yamejaa watu, wafanyabiashara, samaki wakavu, wabichi, kila bidhaa ilijaa humu ndani, lakini kila mtu ametoweka, waliotangulia mbele za haki wametangulia, waliobaki wamesha kuambadilisha mabiashara wako sehemu tofauti. Hamna ambaye utamshawishi akakubali, kutegemea na ukame wa nini wa kufanya biashara humu ndani. Huwezi kumlazimisha mtu aje ndani wakati atakaa kutwa mzima ambayo hatakuwa ana mapato ya aina yoyote, sio kweli. Hiyo mimi liko nje ya uwezo wangu, sielewi. Linawezekana likawepo, lakini mimi liko nje ya uwezo wangu, kwa sababu kila mtu na biashara yake anaifanya. Kwa sababu mimi huwezi kufanya biashara wewe au mimi nikakuelekeza biashara yangu nilioifanya nimepata faida kiasi kadhaa au sikupata faida, siwezi kukuelekeza.
Nyinyi ndio jirani mliotuongoza kwamba sisi tujenge masoko, tutengeneze mazingira wezeshi kwa wajasiriamali na wafanyabiashara wetu. Soko limejengwa hilo, soko halitumiki. Mnakubali nyinyi wana CCM fedha yenu iteketee? Mnakubali? Mheshimiwa mgeni rasmi, nawauliza kwa sababu soko hili hapa lina kila miundombinu na mlinzi yupo. Tunatoa mapato ya ndani kumlipa mlinzi, wakati soko hatukusanyi hata shilingi moja. Ndio dhamira ya serikali ya CCM? Hiyo si dhamira yetu. Dhamira yetu tunapoahidi tunatekeleza. Mkitupa kero tunazitatua. Tukijenga miundombinu itumieni. Leo soko hamlitumii, mmeanza porojo zenu, soko limeuzwa, soko limeuzwa. Tumuuzie nani? Serikali ya CCM ina shida ya pesa? Hatuna shida sisi ya hela. Tumetengeneza miundombinu wezeshi ili mfanye biashara. Naomba mkawaambie wana Mikindani watumie soko hili. Hatukusanyi hata shilingi moja kupitia soko hili, lakini bado wana Mikindani wanataka maendeleo, bado wana Mikindani wanataka miradi. Tutapata wapi miradi ya maendeleo kama si kuchangia maendeleo? Tumekuwa mabingwa wa propaganda, tumekuwa mabingwa wa upotoshaji. Soko halijauzwa. Nachoagiza ni soko litumike. Lisipotumika hatutauza soko, tutabadilisha matumizi. Tunaelewana vizuri? Lisipotumika, mkitumia hatuna shida, si hatuna shida ya pesa. Mama anashusha miradi, mama anashusha pesa kila uchao. Hapa hapana pesa ya maana. Si tukiuza tunanunua nini? Wahamasisheni wananchi watumie miundombinu ya soko hili. Wakiitumia hakuna anayetaka kuchukua soko, na serikali haijawahi kuuza vitu kama hivi, hatuuzi.